Anaanza kunikosesha hela ya kununua baskeli, nilikuwa nataka sasa hivi niache kutembea kwa mguu. Lakini
Unakwenda wapi sasa?
Natoka tu mara moja kaka.
Nilikwambiaje kuhusu kutoka hapa na nani kakupa ruksa?
Hivi kaka, utachunga chunga mpaka lini?
Dada, sio kwamba napenda kukuchunga. Na hakuna kaka ambaye anaweza kumuona mdogo wake anapita kwenye njia ambayo sio, alafu amwache apotee. Atakuwa sio kaka, na kama ni kaka atakuwa hana akili. Wewe hapo ni mchumba wa mtu, unakaribiwa kuolewa. Hivi mfano huyo mwanaume wako huyo atoke huko Arusha aje hapa, akukute huko na tabia kama hizi hapa. Sisi hapa kama familia tunaonekana vipi? Sitaonekana hatuna akili wote.
Kaka, nenda mara moja tuko Mwajuma. Muda si mwingine arudi.
Dada.
Oa Chagama. Oya mnyama.
Oya. Vipi?
Poa, hesho wewe.
Fresh inakuwaje?
Mbona saizi ndani ndugu yangu?
Ah, tafanyaje babangu, sina kazi ya kufanya nikaona nijipumzishe mie.
Ah, sasa ndugu yangu kama unavyonijua, ukiona mguu wangu ujue tayari kuna jambo. Ah, tayari mwanangu, Masai kashapiga msamba kachana shuka.
Ah, shaokota uongo. Nakukubali. Nakukubali.
Sasa mwanangu, kama kawaida, niachie geto mwanangu uje kufanya yangu.
Ah, da, baridi mimi damu yangu siwezi nikakupinga. Si unajua geto ili hapa ili plane fresh. Sema nini sasa? Gia kidogo huo unajaribu mfumo wa kuchange. Kwa sababu anapigaga kelele sometimes majirani wanakuwa watumbukiza ndogo ndogo, basi wanapiga kelele kinyamsisi. Alafu kingine sasa usafi mwanangu. Si unajua mazingira ile ukishamaliza weka safi yani.
Ndugu yangu ilikuwa ni mimi mgeni, nimeanza kupatumia leo hapa. Mazingira ya usafi wala usijali, yako safi kabisa. Utayakuta kama ulivyoyaacha. Niachie geto mwanangu. Kuwa mpangaji wangu kwa muda.
Ah, nikukumbushana tu kaka, si unajua tena ukumbusho binadamu. Umeona bwana.
Na chingine labda nikwambie, ninayemleta hapa ni mchumba wa mtu, muda wote anaingia kwenye ndoa. Sina nielewa ndugu yangu. Kwa hiyo kama kawaida kinyamsisi, kimya kimya.
Ah, mwanangu naye wewe unafuata ile kauli ya cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Unaitumia vizuri hiyo, sikupingi hata kidogo. Ngoja nichukue mazingira hapo, nitoke nikuache mwanangu. Uzagamue. Mwanangu kuzagamua. Official Chendu.
Anko, mbona leo kama uko sawa anko? Kuna tatizo gani mjomba? Eh? Kuna kitu gani kinaendelea mjomba?
Mjomba, siko sawa kabisa. Wapangaji wangu wananisumbua sana. Hivi unavyoniona nimetoka kwa chumvi nyingi huko na yeye pahaya na umo, na saizi unavyoniona naelekea kwa Chagama akanilipe hela yangu. Kama hana namuita mpangaji mwingine ambaye ana hela ya miezi 8 mjomba. Namtoa Chagama anaingia yule.
Ah, sawa mjomba, ila natakiwa uangalie kitu kimoja. Huu ni wakati mgumu, natakiwa wavumilie wapangaji wako. Eh, ishi vizuri na wapangaji wako mjomba.
Unasema wanapitia wakati mgumu. Mimi ndo niliupitia huo wakati mgumu. Wakati najenga nyumba zangu mjomba, ulikuwa wakati wa upepo mkali.
Mpaka ule upepo uliondoka na viroba vya simenti. Wewe unasema ni mjomba.
Sawa mjomba, lakini mimi nakupa ushauri tu wa bure mjomba, sio ugomvi.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Leo hii imekuwa vizuri sana. Hajafunga hapa. Inaonekana huyu yuko hapa hapa mtaa huu huu. Leo hii ndo kitaeleweka kwamba ne mwana wananzunda au ne mwana wananu lazima alipe kodi, ndio nimfungulie. Hana naweka wapangaji wengine hapa hapa. Upukupuku na ujinga mimi nimeachana nao, kuwavumilia wapangaji wenyewe watoi hela. Oh, kwa
Sasa hizo.
Salama.
Samahani mzee wangu. Nilikuwepo humu muda sio mrefu na nimetoka nimerudishie ili komeo. Lakini ninashangaa nimeona kufuli hapa. Labda umefanikiwa kumuona mtu yote kuja kuweka ile kufuli?
Hapana, aliyefunga ni mimi mwenyewe, mwenye nyumba. Una mamlaka gani ya kuingia huko?
Mwenye hiki chumba ni rafiki yangu na ameniazima tu kwa muda, lakini sio pango.
Yaani chumba changu ndo mnaazimana, sio? Ishumba shanile lilishe mwageuze mwabiha yaba ndanjiri ya kuti mwazimana jabuli. Eh? Hivi mulibuli mkoje nyie? Sikiliza bwana. Huyu mwenzie aliyekuazima chumba ninamdai kodi yangu ya miezi mingi. Sitaki maelezo yoyote. Mpigie huyo rafiki yako simu aje hapa, ndo naweza kufungua huo mlango. Tofauti na hapo, nampigia dalali analeta mtu hapa nimweke sasa hivi.
Labda nikombe kitu kimoja mzee wangu. Sikatai kwamba wewe kumdai mpangaji wako, ila mimi mwenyewe nimekuja na mgeni wangu yuko humu ndani. Ungenisaidia tu kwamba kumfungulia huyu alikopo humu ndani, kwa sababu alikopo humu ndani ni mwanamke. Tukisema tunamfungia mpaka atakapokuja rafiki yangu haitakuwa ni picha nzuri. Sasa ni bora tumfungie, na kuomba mzee wangu niweke mimi humu ndani.
Aha, ina maana shumba shane shaba ndanjira mmewekana hadi na wageni humu. Sasa huyo mtu aliyemo ndani, huyo ndo atasababisha mnilipe hela yangu. Mtafute mwenzio ili aje alete hela hapa.
Basi amekuelewa mzee wangu.
Ala, yani kufanya mchezo mshumba shani. Ngoja nimpigie dalali hapa alete mtu. Vipi dalali?
Halo Chagama. Sikiliza kwanza nikwambie, mimi sijamaliza. Hata hiyo issue yenyewe sijafanya bado. Wakati niko na huyo mwanamke humu ndani, akaniomba kwamba nikamchukulie chakula. Nimetoka nimeenda kuchukua chips, narudi hapa nyumbani namkuta baba mwenye nyumba yako.
Bwana, nina chumba kiko open hapa. Yule jamaa aliyekuwa anataka chumba mulete sasa hivi nije nimkabidhi chumba. Huku ehe, kile huku kwenye nyumba nyingine hii ambayo ulimleta yule nshito yule. Huku huku. Haya. Wakufanya matona sana ni vumba vumba mwao. Hajui tofali moja nililipa shilingi ngapi.
Hapo mlangoni amefunga na kufuli. Na akasema hafungui mpaka utakapokuja wewe. Sasa mwanangu, yani napagawa kwa sababu ukiangalia na mwanamke humu ndani mwanangu sija, yani itakuwaje? Alafu kama unavyojua mchumba wa mtu mwanangu. Sasa ukisema hivyo mwanangu Chagama, mimi nitafanyaje unadhani?
Fanya hivyo mwanangu, hebu njoo bwana tujue tunafanyaje.
We Chendo, kuna nini uko nje? Mbona nasikia zogo?
Sikiliza nikwambie. Hapo nje amekuja baba mwenye nyumba ambaye amempangisha mshikaji ambaye nimeaziba geto lake. Sasa ameweka kufuli hapo, ananiambia hawezi kutoa kufuli mpaka atakapokuja mwenzangu. Sasa mimi napagaa hata sielewi.
Sasa mimi nitatokaje? Unajua mimi ni mchumba wa mtu afu kakaangu ni mkorofi sana.
Sikiza, ngoja mimi niangalie jinsi gani ya kuweza kufanya kama atanielewa. Naomba univumilie. Najua hiyo mwenyewe hapa nilipo naona nimechanganyikiwa, sielewi nafanyaje. Subiri wewe, usijali.
Yaani kila mtu ukuta biashara yetu ya mzauzo kweli.
Na dalali, karibu bwana.
Ndio.
Dalali. Hiki ndo chumba chenyewe.
Ayai.
Huyu bwana lazima leo aingie.
Kabisa. Nimekuja na tajiri yako. Usiwe na wasiwasi kwamba ajebebe pesa yake anaikaga hapa.
Ala. Sawa sawa.
La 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 la. Kuna namna ila kama mapenzi nakata, kwa maana jinsi navyompenda na shanga, ina maana wote lowaona wamefuba, ndo maana mdomo umeshindwa tongoza, naona maajabu.